Odiero, unaenda wapi?
Ah. Odiwo. Ah, kumbe ni wewe bwana.
Unajificha kwa nini? Unajificha kwa nini?
Rada zako.
Unajificha kwa nini?
Nani amejificha?
Si ulikuwa unaenda hivi?
Nimeenda hivi kwani siweki, siwezi fanya reverse call?
Si ulikuwa unaenda hivi? Ah, we si ulikuwa unaenda hivi?
Siwezi rudi reverse. Sasa shida iko wapi kama naenda?
Hujalipa nyumba, wasichana ndio unawanunulia pesa na baga.
Sasa bwana Odi, unakuanga na akili bwana.
Hujalipa nyumba.
Unanifuata mpaka kwa street bwana, ni mambo ya nyumba. Kama sijalipa nyumba, nyumba ni yako.
Si we lipa nyumba ama nifunge?
Bwana nitumie, unafunga nini? Unafunga nini? Si mbona hujaningoja kwa huko kwa plot? Mbona unakuja huku?
Kwani wewe peke yako ndio maisha ni ngumu kwako?
Bwana kuwa na adabu bwana.
Kwani wewe peke yako ndio maisha ni ngumu kwako?
Kama una bwana uko idle bwana.
Mbona hao wengine wamelipa?
Watu wamelipa pesa ngapi? Sasa 1500 ni kisu unaniambia mtu amelipa mapema.
Mbona hujalipa? Unaweka inakuwa 3 months.
Nataka kukulipa pesa na ngoja ikae pile nikulipe 4500 ikusaidie kwa maisha bwana. Si ati mimi ni mjinga, nataka pesa ikuwe kubwa.
Unajua nitafunga hiyo nyumba. Unajua nitafunga juu akina Samoanga akina nani wamelipa.
Hiyo 1500 niko Samoa amelipa nini?
Na ni 1500 huwezi lipa.
Ndio maana 1500 haiwezi kukusaidia ununue nayo long nyingine. Nataka ikuwe kubwa, ikuwe 4500. Ndio maana nimechelewa. Si ati sina pesa. Unaniambia nini bwana?
Aya, toa 1500 saa hii nitumie mwenye nyumba.
Unanifuata. Nataka nikupatie pesa mzuri. Sitaki kukupatia
Toa hiyo 15 nipe mwenye nyumba. Pesa mzuri sitaki, nataka hiyo 15.
bana, sina kadi, sina kadi, ningepita hapo kwa ATM. Sina kadi.
Wewe unajua hata venye kadi ya ATM inakaa.
Kwani kadi ya ATM inakaa aje? Si ni blue. Kwani unatumia ATM gani? Wewe unajua tu ATM ya maziwa ya 20 bob. Mimi nasema kaa ATM ya bank bwana.
Wewe umewahi ingia bank gani?
Unajua nyinyi ndio maana mlitengenezewa ATM ya maziwa ndio wasione kama hujui kutumia ATM.
Ah, nipe pesa ya nyumba, sitaki kugombana na wewe.
Pesa ya nyumba gani?
Nitafunga hiyo nyumba, mtalala nje na lensa.
Sasa hapa ndio unaniitiza pesa ya nyumba bwana.
Nitafunga. Sini nimekuja uyuko 3 days nakuja kwa nyumba uyuko.
Unakuja kuniliza pesa ya nyumba kwa street highway.
Sasa unataka nifanye nini? 3 days.
Bwana ndio bwana, wacha madharau bwana.
Toa do.
Do ya nini bwana?
1500 bana ya nyumba.
Nimekwambia na kuweka pesa upate pesa yenye itakusaidia kwa maisha 4500.
Nafunga hiyo nyumba leo. Sitaki 45, nataka 15.
Mimi kutoa pesa kidogo kidogo sijazoea. Nataka kupatia 4500.
Aya, sasa sikiza.
Bwana wacha kunizika ni kama we ni mdosi wangu bwana. Huna pesa, mimi nimekusinda bwana. Wacha kunizika hivi. Niambie kitu unaniambia huko bwana.
Mambo ni matatu. Mambo ni
Mambo gani matatu hiyo?
mambo matatu. Wame, ulipe rent ama uende nyumbani.
Bwana acha kunizoea bwana. Hata we mambo ni matatu. Weka hiyo roof yako isi leak. Maji mvua ikinyesha isiniongezee supu kwa chakula yangu. Ya pili, weka ukuta ya block nisisikie jirani akiorganize. Ya tatu, chukua hiyo nyumba yako toe hapo juu hii Nairobi sio shamba la mtu. Umesikia? Mambo ni matatu na kama unataka ya nne utaipata tu kwa nyundo na hii kwa kichwa yako. Mimi sipendi hiyo jinga.
Unajua nitaifunga.
Do the do before the do does. Wacha kunifuata mpaka kwa street juu ya 15 and what is 1500?
Unajua nitaifunga na ni leo.
What is 1500? Enda ushughulikie hizo mambo matatu. Weka roof vizuri. Weka ukuta yenye sipigiwi kelele ama utoe hiyo nyumba yako kwa hiyo shamba. Mimi sipendi ujinga bwana.
Haya.
Kuja hapa una sasa umevaa vizuri ati sasa unapiga maraundi na longi moja hiyo.
Sawa. Sawa.
Kwenda huko bwana. Tanifuata mpaka kwa street juu ya nyumba jameni. Huyu mkataka anakuanga na madharau. Eh?
Eh?
Majirani.